Ni Jumanne ya tarehe 8 mwezi wa pili 2022. Karibu sana katika usomaji wa magazeti. Mimi ni Jacqueline Malton na nyuma kamera ni Idi Lugendo. Lakini kikubwa ni kushukuru wewe ambaye umechagua kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Na moja kwa moja nianze na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Na habari kubwa wanasema serikali yacharuka yaonya wazalishaji, lakini Rais Samia asema neema kwa walimu yaja. Samia ataka wakaguzi wa ndani kudhibiti mchwa. Habari nyingine hapa inasema askofu jimbo Katoliki Singida akemea mauaji. Kwa habari zaidi basi pate nakala yako hii ya Majira, gazeti huru la kila siku. Uhuru ukweli daima. Ni Samia urais 2025. Haya ni maneno kutoka kwa Wasira. Lakini Dr. Mwinyi atoa maagizo matatu siku ya sheria. TMA yatoa tahadhari kimbunga Batsirai, na Rais Samia aigeukia TAKUKURU. Lakini hatua sita kudhibiti upandaji bei bidhaa. Naibu Waziri Masanja atoa moto, akoleza moto kwa utalii. Lakini mipango ya kukuza ajira nchini hii hapa. Jipatie nakala yako hii ya Uhuru kweli daima, na utaweza kusoma habari zote hizo kwa undani zaidi. Jamvi la habari, mchezo mchafu Ngorongoro, na Rais Samia aandika historia Bunda. Lakini walimu chapeni kazi, mazuri yanakuja, ni maneno kutoka kwa Rais Samia. Habari zote zipo katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Serikali yacharuka bei vifaa vya ujenzi, habari katika ukurasa wa 3. Lakini Samia asema wananchi amkeni msitumike, habari pia ipo katika ukurasa wa 2. Biashara Tanzania Rwanda yafikia bilioni 635. Lakini Dr. Mwinyi akerwa wananchi kucheleweshwa haki, habari ipo katika ukurasa wa 19. Shahidi asema Mbowe alishiriki kikao cha ugaidi, habari pia ipo katika ukurasa wa 4. Na nimalize na gazeti Mwananchi Tanzania, habari kubwa inasema waziri acharuka bei vifaa kupaa, lakini Samia acha sindano 6 ziarani Mara, maofisa polisi wanaodaiwa kuua kortini, na fursa tele kwa wanawake, lakini Sabaya adai kuporwa mali na TAKUKURU. Hizi ni habari ambazo zipo katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania, na hizo ni habari ambazo zipo katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele, na ukijipatia nakala hizi basi utaweza kusoma habari zote kwa undani zaidi. Na kikubwa tufuatilie katika mitandao ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la Times Majira na YouTube ya TimesMajira TV. Na niendelee katika kurasa za michezo na burudani, kianza na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa inasema GSM yajiondoa udhamini mwenza ligi kuu ya NBC, na hii ni habari ambayo imebeba katika ukurasa wa nyuma kabisa katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Nikukumbushe tena, unaweza kupakua application ya Times Majira na uko utaweza kusoma gazeti letu la Majira bure kabisa. Lakini pia utaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 ukitembelea tovuti ya M-Pesa. Niendelee katika kurasa za michezo na burudani katika gazeti Uhuru kweli daima. Rais Samia atoa maagizo kwa wasanii, lakini mjadala waamuzi ligi kuu, safari ya Senegal ilivyotimia mbele ya Misri. Kwa habari zaidi basi pate nakala yako hii ya Uhuru kweli daima. Jamvi la habari, GSM wajiondoa udhamini ligi kuu bara, na rais wa Senegal atangaza mapumziko. Jipatie nakala yako hii ya Jamvi la Habari na utaweza kujisomea habari zote hizo kwa undani zaidi. Habari Leo katika kurasa za michezo na burudani, GSM yajitoa udhamini ligi, na Matola asema Simba mambo bado, lakini ubingwa Senegal usipime. Jipatie nakala yako hii ya Habari Leo na utaweza kusoma habari zote hizo kwa undani zaidi. Nimalize na gazeti Mwanasport katika michezo na burudani, kisa ubingwa mastaa 9 washtukiwa, Nabi awataja aita kikao kizito fasta, lakini Simba wasema ase kazi imeisha, na GSM kachomoa betri, lakini Senegal ni raha kinoma. Kwa habari zaidi basi pate nakala yako ya Mwanasport katika michezo na burudani. Mtazamaji, hizo ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Kama unatumia simu ya Android, basi naomba upakue application ya Times Majira na uko utaweza kusoma gazeti la Majira bure kabisa, na utaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 ukitembelea tovuti ya M-Pesa. Kwa habari na matukio mbalimbali, basi tembelea katika mitandao ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la Times Majira na YouTube ya TimesMajira TV. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma kamera ni Idi Lugendo, na nikutakia siku njema.